Mimi nilikunywa chai asubuhi saa 2, sijakula chochote, na wanasema mimi ni mzee na bado niko na nguvu. Ile sisi tunaendelea mbele, tunaendelea mbele na maringo, tunaendelea mbele na nguvu, tunaendelea mbele tukiongeza members wetu wawe wengi.
You see, Kenyans on social media are the most funniest individuals on the planet. It genuinely feels like every Kenyan is a part-time comedian. In this country, funny trends aren't just a hobby, they are a lifestyle. Whether you are the president,
Haya ya salale.
Kenyans really don't care. If you provide the content, Kenyans will provide the memes. Recently, Kenyans have been mimicking youth leader Oburu Odinga and turning everything he says into a TikTok challenge. Since Bro took over the party leadership, he's been everywhere, giving us endless memes. Gen Zs on TikTok and comedians are out here nailing it. Likes of Professor Aduol with the spot-on voice and gestures. Jimo Desing parodying Jeff Koinange interviewing him is absolute fire. Now let's have a look at some of the funniest trending clips of Kenyans mimicking Oburu Odinga.
Let's watch this video so that I have some one or two things to tell you. Let's watch this video.
Thank you. Thank you, Bwana President. I'm so much happy. Na kuna wale nasikia wanataka kuenda maandamano. Sisi tulijulikana kwa maandamano. I want to tell them wakuje so that we can teach them how to demonstrate. Now I want to say, Mr. President, we are going to Canaan through Singapore. Singapore. And I want to say that since my brother left, that is my twin brother Raila, sinaongoza ODM. Na ukifuata inzi itakupeleka kwa choo, na ukifuata nyuki itakupeleka kwa asali. I want to tell my people I'm so much happy. Thank you very much. Thank you very much. Asanteni sana.
Are you called youth leader?
You know, for me, let me tell you, Jeff, there's something you don't know. You always say that gold is gold.
My, oh my.
And gold is the strongest metal.
My, my, oh my. Youth leader. Can I ask you something?
Eh?
Can I ask you something? Nikuulize swali.
You are destroying my ears.
How many wives?
Oh, our wives. You know, for me, I have three wives. And those are my back scratchers. And I want to tell you, they scratch my back and I come younger every day.
Youth leader.
Eh?
Unapenda keki?
You know, Jeff, anything that goes through the mouth elevate my happiness.
Oh my, oh my. Youth leader. The chairman, party leader of ODM. Kuna keki. My, oh my. Youth leader. The youth leader is getting smoky. Unapenda keki?
I love cake.
Now, youth leader, are you a project?
Eh? Eh?
Wewe ni project, unatumika kama project.
Me?
Yeah.
These people, they come at night and they are oiling me. They have turned me to Judas Iscariot.
My, oh my. Wanamwaga pesa.
Wanamwaga.
Why?
They always give me 30 bob.
30 bob?
Yes.
Oh my, oh my, oh my. Smoky. It's getting smoky. My, oh my.
Wale watu wanatuletea shida kwa chama, tunawaambia ng'o, semeni ng'o, ODM. Kwa nini watu wa nyuma hawachukui mkono? Eh? Kitu that four.
Sisi tunataka watu wengi wajiandikishe kwa chama. Gaka karangenirie nĩ gaka. Sisi tunaambia ile mtu analetea sisi shida kwa chama ya ODM, tuambie ng'o. Kwa nini ODM? Kwa nini hiyo watu ya nyuma hawachukui mkono? Akero mzee wanachukua. Ah. Tukisema sisi tukisema ODM lazima kila mtu anapiga makofi.
Hii serikali hatukuipigia kura, lakini sasa ile ya mbele sisi tutaipigia kura. Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power, na hiyo kupata power mpaka wakosi watakuwako, watakuwa kwa meza. Wakosi hawawezi kwanza kuwa kwa meza, wakosi watakuwa kwa meza. Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret, walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
Tutafika Canaan, eh? Lakini sasa tupitie Singapore. Sisi tulisema mimi ndio naongoza ODM na Raila alituacha kwa serikali. Sasa lazima tutafika Canaan, lakini tusukizwe kwanza Singapore. Tusuke tu tujionee. Rĩu koguo warokora ciarĩo ground yake kũu.
Ai.
Tutakuwa na abiria ya Singapore kwa sababu lazima kwanza tusukise Ruto aone, ndio.
Minasunguka.
Alafu tusunguke tukiona Canaan. Si Joshua iko mimi. Tukisaona Canaan, yeah, torode.
Rĩu nĩkuo ground ya walo.
Kũrĩ kũ ground ya waro no igua ramba gũcukĩra Singapore.
Ii.
Ĩĩ. Mena stop over.
Ii.
Sasa sisi tuko kwa hii broad base.
Wengine wanasema ati sisi tunaenda haraka haraka sana. Hakuna haraka haraka, uchaguzi ni next year. The election is coming next year. Ni lazima tuanze kujiandaa. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore.